Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya kusisimua iitwayo Mizimu Iliyorudi. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri kutoka hapa Bongo Zone TV. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Dula TZ. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0752 74 73 44. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo wakati naendelea kutazama huku nikitetemeka, ghafla katika wale watu yule mwanamke alitoweka kwenye mazingira tata na kubaki yule wa kiume tu. Niliendelea kutazama ili nijue mwisho wake, lakini hapo hapo nilishtuka baada ya kushikwa bega kwa nyuma na kitu nisichokifahamu. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali songa nayo hiyo. Sikuamini kwa tukio lile lililotokea, hivyo taratibu nilianza kugeuka na kukuta pamepambazuka. Hapo kidogo moyo wangu ulipata nafuu na hofu ilinitoka kabisa. Sikuishia hapo tu, niliona nichungulie tena kwa upande wa nje ili nimuone yule mtu aliyebaki, lakini sikumuona mtu zaidi ya kuwa kimya tu, hata ule moto haukuwepo kabisa. Dah, kumbe ni mawazo yangu tu, pumbavu. Nilijisemea huku nikipiga kichwa changu kama kutoa wenge vile, lakini ajabu, nilipogeuka nilishangaa kuona watu wawili wenye maumbile ya kutisha wakiwa wamesimama mbele yangu huku wakicheka na kunitazama tu. Watu wale kimuonekano walikuwa na maumbile ya ajabu sana, maana sikuweza kuwatazama mara mbili mbili. Nilijikuta nikifumba macho yangu na kutazama pembeni huku nikilia kama mtoto mdogo vile. Jamani.
Hashimu, ha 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 ha. Mwisho wako umewadia na punde tu utajumuika nasi. Ha ha ha.
Sauti ya kike ilisikika kwa kujirudia rudia na kufanya masikio yangu yaniume sana. Pia sikuelewa wale walikuwa ni kina nani na walikuwa wakifata nini. Viumbe vile havikutaka kuniachia, kwani yule mzimu wa kike alinifuata na kuanza kunikaba shingo yangu huku nikipiga piga miguu yangu na kuanza kukosa pumzi jamani. Mama, mama! Nilikurupuka kutoka usingizini na kujikuta nikimiminikwa na jasho mwili mzima, maana kwa ile ndoto nilishindwa kuelewa kabisa nini kilikuwa kikitokea. Kwani hiki nini? Mbona sijawahi kuota ndoto kama hizi jamani? Da. Nilijiuliza maswali pasi na majibu, ila mwisho niliona isiwe tabu. Kwa kuwa nilikuwa kumepambazuka na jua lilikuwa lishachomoza, niliinuka na kwenda zangu kuoga. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi. Harakati za kuoga nilimaliza na kurudi chumbani kwangu kujiweka sawa, lakini nikiwa namaliza kujifuta maji, simu yangu iliita na namba ilikuwa ni ya Juma. Halo Juma, nilipokea haraka na kuweka sikioni kwangu. Niambie Hashimu, vipi umeamka nikupitie twende jobu? Maana tumechelewa. Da, nipitie mtu wangu maana leo da. Nitakuja kukupa story kamili baadaye mwanangu, wewe nipitie tu. Sikuongea sana na Juma, nilikata simu na kujiweka sawa kama kuvaa na kupaka manukato, kisha nikatoka nje. Nilitoka hapo na kumkuta Juma tayari amefika, hivyo nilipanda kwenye gari lake na kuanza safari. Njia nzima story ilikuwa ni juu ya ndoto zetu, maana sio mimi tu, hata Juma aliota ndoto ile. Hapo kidogo tukawa na maswali ya kujiuliza. Je, imekuwaje mimi na Juma tukaota ndoto zinazofanana? Lakini kabla hatujafika kazini, tulipokea simu kwa marafiki zetu wawili waliokuwa wakiishi mkoani, nao ndoto zao zilikuwa hivyo hivyo kama za kwetu. Hapo wasiwasi ulituingia kidogo, lakini kama ujuavyo watoto wa mjini, kila mtu alipotezea na kuangalia mambo yake. Kazi tulifanya vizuri, maana mimi na Juma tulikuwa tunafanya kazi kwenye kampuni moja ya ukandarasi, hivyo hatukuwa na majukumu mengi, maana oda siku hiyo zilikuwa ni chache. Hivyo ilipotimu majira ya saa 1 usiku tulitoka mapema na kuingia klabu kudance na wachumba. Kweli mambo yalikuwa ni moto siku hiyo. Tulikunywa na kucheza huku mademu wakiwa wamezunguka meza yetu, maana wanatujua tukifika pale sisi huwaga tunagawa ofa. Hivyo siku hiyo watu walikula bata mpaka wakakimbia wenyewe jamani. Time ya kucheza tulicheza, lakini wakati wa kudance na mademu fulani, Juma alinifuata na kuniambia jambo kwa siri. Hii, oya, umemwona mtoto yule? Kweli nilitazama na kumwona dada mmoja akiwa amekaa mezani peke yake akipata kinywaji bila kuwa na shobo na mtu yoyote yule. Nami sikupoa wala sikuboa jamani. Nilimfuata na kumshika mkono, maana mademu wa pale wengi walikuwa ni malaya, hivyo ukimvuta tu mkono hawezi kukataa jamani.
Kweli niliongozana naye na nia yangu ni kwenda kumaliza haja yangu, ila ajabu, kila tulipokuwa tukipiga hatua kuelekea katika chumba cha mule mule kwenye klabu, nilishangaa kumuona yule mwanamke akibadilika maumbile na ngozi yake ilianza kuwa baridi sana. Do, kwa kuwa pombe zilikuwa kichwani mwangu, sikulizingatia hilo. Niliongozana naye mpaka katika chumba nilichochukua kwa ajili ya kumalizana naye mchezo. Je, unadhani ni nini kilifuata baada ya kwenda naye kwenye hicho chumba alichopanga kumaliza naye haja yake? Usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mizimu Iliyorudi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Dula TZ. Unaweza kumpata kwa nambari ya WhatsApp 0752747344. Mimi naitwa Ibrahim Kalage. Tukutane katika episodi ijayo.